Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, khuluqani yuhibbuhuma Allah wa khuluqani yubghiduhuma Allah. Fa amma alladhani yuhibbuhuma Allah fassakha'u wash-shaja'a, wa amma alladhani yubghiduhuma Allah fasu'ul khuluqi wal bukhlu. Wa idha arada Allahu bi'abdin khayra ista'malahu fi qada'i hawaiji nnas. Rawahu al-Bayhaqi an Ibn Amr ibn al-As. Ujumbe wetu wa leo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabia mbili Allah muumba wetu anazipenda na mbili Allah subhanahu wa ta'ala anazichukia tabia hizo. Ama zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda, fasakhau ni ukarimu, wa shajaa na ushujaa. Tabia mbili hizi anazipenda Allah. Anapenda mtu aliyekuwa sakhiyun karim, mtu mkarimu, mtu ambaye anashughulishwa na nduguze waja wa Allah kuwafanyia mambo ya ukarimu kupitia kile Allah subhanahu wa ta'ala alichomzawadia. Sawa sawa, uwe ukarimu wa mali yake kwa nduguze, au ukarimu wa ilmu yake, akawa na wakirimu watu kwa ilmu yake, au akawa mkarimu kwa afya yake, anawasaidia watu. Namkuta mtu ana jambo lahitaji nguvu, basi analiingia jambo lile kuonyesha ukarimu. Na wala isidhaniwe kwamba ukarimu utabakia kwenye mali tu. Kuna watu wanavyo vya kufanya wajulikanwe kwamba hao ni wakarimu. Washajaa, vile vile ushujaa. Mu'min atakiwa awe shujaa, asiwe jubn, muoga, awe ushujaa. Min ahli ashajaa walaisa min aljubana, asiwe muoga katika jambo la hitaji, atoke akapambane, kama vile inavyotangazwa jambo la Allah kama jihad, atoke. Almu'minu alqawiyu ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif, Muislamu mwenye nguvu shujaa apendeza zaidi kwa Allah kuliko mu'min aliyekuwa dhaifu. Na wamekwenda kutafsiri wanazuoni ushujaa wa hapa si wa kupigana tu, ni ushujaa pia wa kiimani. Imani yako inakuwa na nguvu, huo pia ni ushujaa. Na ama tabia mbili ambazo Allah anazibughudhi, anazichukia, hazipendi, fasuul khuluqi, tabia mbaya, walbukhlu, na ubakhili. Ubakhili si katika tabia nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ameikemea pale aliposema wattaqu shuha. Hii amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ogopeni ubakhili. Lakini Mtume amesema ubakhili ni katika maradhi makubwa kuliko maradhi yoyote yale, pale aliposema ayu da'in adwa'u min albukhli, ni maradhi yapi ambayo yanauma zaidi kwa mja kama ubakhili? Yani ubakhili unauma kuliko hata ukimwi, hata kansa. Ni maradhi mabaya sana ya ubakhili. Allah tunusuru, atuepushe na ubakhili. Bakhili ana tabu, bakhili anataabika. Anaweza akafika mahala mtu kwa ubakhili mpaka anahesabu zile chinyango za nyama zilizopikwa pale ndani ziko ngapi, ajue. Fika mahala na maradhi, lakini anashindwa hata kujitibu yeye mwenyewe. Jambo la shilingi 10,000 kwake ni mzigo, atafuta dawa zile dhaifu, kama dawa hizi za kisunna ambazo zauzwa bei nafuu, ndio atibiwe, lakini hakubaliani kwenda hospitali ambayo yaweze kampa dawa zenye kutibu maradhi yake. Allah tuepushe na hilo. Wa idha arada Allahu bi'abdin khaira Na pindipo Mwenyezi Mungu anapompendea ama kumtakia mja wake kheri, istamalahu fi qada'i hawaiji nas, humtumikisha katika kukidhi mahitajio ya watu. Mtu yoyote ukimwona anashughulishwa kukidhi haja mahitaji ya watu, basi ujue huyu ametakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumtakia kheri. Allah tujalie miongoni mwa hao. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.